Dada yangu wa Kiislamu, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika umbile lililokuwa bora sana, umbile lenye kupendeza, lenye kuvutia, halihitaji addition, nyongeza ya aina yoyote ile. Lakini malasaf, cha kushangaza, utamkuta binti wa Kiislamu ametia marasta, binti wa Kiislamu ametia makucha. Ndugu yangu, dada yangu, mwenye kuweka haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amemlaani yeyote mwenye kuunganisha nywele, anayeunganishwa, anayeunganisha, kila process nzima mpaka hii nywele ikapatikana, wote wamelaaniwa. Wewe bado binti na huenda iji yako hata miaka 45 hujafikisha. Sasa kama wewe ni binti, maana yake unaingia katika siku zako, unaingia katika hedhi. Vipi utajitoharisha baada ya kutoka katika hedhi, hali ya kuwa upo na makucha mkononi, hali ya kuwa upo na marasta kichwani, na hauwezi ukaswali pasina kujitoharisha? Na ukiacha kuswali, Mtume anasema tofauti kati ya Muislamu na si kwa Muislamu ni swala. Maana yake wewe umekufuru kwa shilingi 1500 ya kucha au 20,000 au shilingi 50,000 ya nywele, kisa tu uonekane mzuri, kisa tu uonekane mrembo. Lakini sasa kama umekubali kuacha swala kwa ajili tu ya rasta na kucha mkononi, vipi wewe akija mtu mwanaume bwana na shilingi 100,000 akuzini utakataa wewe? Kama umeweza kuacha swala tu kukufuru kwa shilingi 25,000 ya makucha utakataa? Ndio maana Waswahili wakasema kama wewe ni mbaya ni mbaya tu, hata utie rasta, utie kucha, utie nini za gharama, lakini utabaki kuwa mbaya vile vile. Lakini kama wewe ni piskali, hata usipotia chochote, hata wanja usipotia, uzuri wako uko vile vile. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Hakika ameumba wanadamu kwa maumbo yalikuwa mabora sana, yenye kupendeza, yenye kuvutia. Hakuna haja ya kwenda kinyume kwa muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laana ya mama, mtu anaweza asifanikiwe maisha yake yote. Vipi laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aljumaa Karim, Aljumaa Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.